إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. عباد الله، لا شك أن طلب العلم من أفضل الأعمال، بل من الجهاد في سبيل الله، لا سيما في وقتنا هذا ظهور البدع في المجتمع الإسلام تنتشر وتكثر، والجهل غلبت على كثير من الناس. عباد الله، wala hakuna shaka kuwa jambo la kutafuta ilmu ni katika amal zilizokuwa bora, bali jambo la kutafuta ilmu ni katika jihad fi sabilillah, la siyama katika hizi zama tunazoishi. Ibadallah, tunaishi katika zama ambazo bid'a zimedhihiri, fitan zimekuwa nyingi. Ibadallah, ujinga umewaghilibu wingi katika Waislamu. Ibadallah, kwa hivyo ni wajib juu ya kila Muislamu atafute jambo la ilmu. Ibadallah, wale ambao hawataki kutafuta jambo la ilmu, ibadallah, ni moja katika mambo manne: imma an yadkhula fi shirk, wa imma an yadkhula fi albid'ah, wa imma an yadkhula fi alfitna, wa imma an yabqa ma'a aljahl fi nafsihi. Ibadallah, yule ambaye hataki kutafuta ilmu ni moja katika mambo manne: imma aingie katika ushirikina, imma aingie katika uzushi, imma aingie katika fitna, na imma abaki na ujinga katika nafsi yake. Ibadallah, kwa hivyo ni wajib juu ya kila Muislamu atafute jambo la ilmu. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema fa'lam, tambua ewe Muhammad kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utake msamaha kwa madhambi yako. Ibadallah, huu ni khairul bashar, kiumbe bora, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu wa ta'ala ashamsamehe madhambi yake yote. Pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Ibadallah, ikiwa huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambiwa maneno haya na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo sisi mimbabi aula katika hili jambo. Ibadallah, liajli hadhihi al-aya بوب الإمام البخاري بابا في كتابه فقال: باب العلم قبل القول والعمل. Kwa ajili ya hii aya Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi akaweka mlango katika kitabu chake Sahih al-Bukhari akasema babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kuwa na ilmu kabla ya kusema na kabla kutenda. Ibadallah, bimaana hufai kuzungumzia jambo ambalo huna ilmu nalo, ibadallah, na pia vile vile hufai kufanya amal ambayo huna ilmu nayo, ibadallah. Ikiwa wafanya amal ambayo huna ilmu nayo, ibadallah, itakuwa umefanana na manasara, ibadallah. Limadha? لأن النصارى يعبدون الله على جهل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجنبنا طريقهم. Kwa sababu manasara.
Wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ujinga ibadallah. Ukizingatia sala za Waislamu sahihi, namna wanavyosali ibadallah, utapata kuna makosa makubwa sana ibadallah. Ndio pale wakutana na Allah subhanahu wa ta'ala يوم القiyama, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali hata sala yako moja ibadallah. Kama jaa fi alhadith, wa inna ar-rajul la yusalli 60 sana ma yaqbalu Allah minhu salatan, limadha? La'allahu yutimmu ar-ruku' wa la yutimmu as-sujud wa yutimmu as-sujud wa la yutimmu ar-ruku'. Wewe unaje wakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali hata sala yako moja ibadallah. Hiyo ni khasara juu ya khasara ibadallah. ويقول الله سبحانه وتعالى وقل رب زدني علما. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya amamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika jambo la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie katika ilmu. يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى: فلو كان شيء أشرف من العلم لأمر الله سبحانه وتعالى نبيه أن يسأله المزيد كما أمر أن يستزيده من العلم. لو kungekuwa kuna kitu kitukufu zaidi ya ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala angemamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam amuombe katika hilo jambo ambalo ni tukufu kushinda ilmu, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipomamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam amzidishie katika ilmu ibadallah. Kwa hivyo ibadallah, hakuna kitu kitukufu zaidi ya ilmu ibadallah. Ni wajib juu ya kila Muislamu atafute jambo la ilmu ibadallah. وقد نفى الله سبحانه وتعالى عن استواء العالم والجاهل. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha katika Qur'an katika jambo la kuwa sawa mwanachuoni na mjinga ibadallah. Hawezi kuwa sawa mtoto mdogo na mtu mkubwa, hawezi kuwa sawa tajiri na maskini, mimbabi aula hawezi kuwa sawa alim na jahil ibadallah. Na hii ilmu ina fadail, ومن فضائل هذا العلم أن الله سبحانه وتعالى يرفع صاحبه في الدنيا والآخرة. Katika fadla hii ilmu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yumpa rifa yule mja ambaye ana ilmu fi dunya wal akhirah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala yuonyanyua wale walioamini katika nyinyi na wale waliopewa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala yuonyanyua darajat ibadallah. Kwa hivyo ikiwa wataka rifa fi dunya wal akhirah, ni ushikamane na hii ilmu. Usitafute rifa katika mambo ambayo hayana faida ibadallah. Usitafute rifa katika mali, usitafute rifa katika watoto ibadallah. Tafuta fakhr katika ilmu ibadallah. Kama qala ash-sha'ir: al-ilmu maghrisu kulli fakhrin faftakhir. Ilmu ndo mzizi wa kila fakhr, basi jifakhirishe na hii ilmu ibadallah. أيضا من فضائل هذا العلم أنه إرث الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Kwamba hii ilmu ni mirathi ya mitume alayhim الصلاة والسلام. روى الإمام أحمد وأصحاب السنن من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Hakika maulama ni warithi wa mitume, na mitume hawakurithiwa dinar wala dirhaman, wamerithiwa ilm ibadallah. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, atakayechukua katika mirathi kama hayo basi atakuwa amechukua nasibu kubwa ibadallah. Watu wakimbilie katika mirathi ya mitume alayhi salatu wassalam. Mirathi kama haya yana faida kushinda mali ibadallah. Wengi katika Waislamu likitajwa jambo la mirathi wanafikiria mali ibadallah. Mirathi ya mitume alayhi salatu wassalam ni bora kushinda kila kitu ibadallah. Aidan min fadaili hadha alilm anna alilma yabqa wal malu yafna, kwamba hii ilmu hubakia na mali huisha ibadallah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana min fuqara'i as-sahaba wa kana yasqut bisabab al-ju'i kalmughma alayhi. Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa katika masahaba ambao ni mafakiri, alikuwa akianguka kwa ajili ya njaa kama ambaye amezimia. Lakin as'alukum billah, hal yajri ala lisani bani adam dhikruhu am la? Je, Abu Hurairah radhiyallahu anhu mpaka sasa anatajwa na binadamu au hatajwi ibadallah? Jambo gani limemfikisha Abu Hurairah radhiyallahu anhu mpaka sasa anatajwa? Aljawab, alilmu ibadallah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu yutajwa kwa ajili ya hii ilmu ibadallah.
Walipita watu katika hii dunia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika mali, lakini hawatajwi ibadallah. Aina Fir'aun, aina Qarun, halaka al-kull wa lam yabqa al-awwal. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، قال بعضهم: من أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أراد الدنيا والآخرة فعليه بالعلم. Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akusahilishie mambo yako duniani, basi ni wajib juu yako ushikamane na hii ilmu. Na ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akusahilishie mambo yako akhirah, ni wajibu juu yako ushikamane na hii ilmu. Na ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie mambo yako fi dunya wal akhirah, ni wajib juu yako ushikamane na hii ilmu ibadallah. Aidan min fadaili hadha alilm annahu tariqun ila aljanna, kwamba hii ilmu ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusahilisha wewe kuingia peponi, kama jaa fi alhadith: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna, yule anaifuata njia katika njia kama hiyo yotafuta nao ilmu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia njia ya kuingia peponi. Ibadallah, tutambue kitu kimoja, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali ibadallah. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawaingii kwa usahali ibadallah. Ala inna sil'ata Allah ghaliya, ala inna sil'ata Allah aljanna. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali ibadallah. Kwa hivyo tukishikamana na hii ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala atatusahilishia njia ya kuingia peponi ibadallah. Qala Yahya ibn Yahya al-Laythi: man jaahu al-maut wa huwa yatlubu al-ilm lam yakun bainahu wa baina darajati al-anbiya illa daraja. Yule ambaye atakimjia mauti na hiyo tafuta ilmu ibadallah, hakutokuwa baina yake na baina daraja mitume isipokuwa daraja moja ibadallah. Daraja kama hii huwezi kuipata isipokuwa katika jambo la ilmu ibadallah. Kwa hivyo tushikamane na hii ilmu ibadallah. Akhiran wa nasihati bikum, قال الشيخ صالح فوزان حفظه الله تعالى ومتعه بالصحة والعافية: فلا يجوز للإنسان أن يتساهل في حضور مجالس العلم. Hapasi mja kuwa na tasahul katika kuhudhuria vikao vya ilmu. Qad yastafidu faidatan wahida takunu sababan lidukhulihi aljanna, huenda akapata faida moja katika hivyo vikao ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtia peponi kwa ajili ya hiyo faida ibadallah. Kwa hivyo ukiona kikao cha ilmu usikidharau ibadallah, na sisi hatuna hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukadai kwamba una udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashuyukh ma qassaru, wameweka durus katika kila nanja ibadallah. Kwa hivyo ni wajib juu yetu tuitafute hii ilmu ibadallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.